Kikosi cha maafisa wa polisi kimemvamia mkazi wa mtoto wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta huko Karen. Akizungumza huko Karen, Uhuru ulithibitisha kuwa polisi walivamia nyumba ya mtoto wake wa mwisho Jomo Kenyatta wakitafuta bunduki na silaha zingine. Uhuru Kenyatta amedai kuwa maafisa wameripotiwa kutoka kwa wakurugenzi ya upelelezi wa jinai walikuwa wakitumia magari yenye namba za usajili za Sudan. Nilipata ripoti kutoka kwa mwanangu kwamba kulikuwa kuna watu nyumbani wanaodaiwa kuwa maafisa wa DCI kwenye gari lililokuwa na usajili wa Sudan na kudai kuwa walitaka kumuona na kuzungumza naye. Uhuru Kenyatta amesema ikiwa utawala wa Kenya Kwanza wanapaswa kumfuata kama mtu binafsi. Uhuru ameongeza kuwa kukaa kwake kimya baada ya Ruto mamlaka hakumaanishi kuwa anaogopa chochote. Mwanangu amevamiwa nyumbani na sasa najiuliza hii serikali inataka nini? Kama ni mimi wanilenge basi waje tu. Kukaa kimya kwangu haimaanishi kuwa naogopa. Njoo kwangu, watoto wangu wana uhusiano gani na chochote wanachotafuta? Amesema Uhuru Kenyatta kukarishwa na kitengo hicho. Hii ni NiaMedia, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment.